Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Kipindi ambacho msanii R. Kelly anahukumiwa miaka 30 kutokana na makosa yake ya kuwanyanyasa kingono na pia kuingilia kwa nguvu wanawake pamoja na watoto, ni watu wawili tu ambao walikuwa ni wahanga. Nazungumzia upande wa dada ambao waliamua kukaa upande wa R. Kelly licha kuwa walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walifanyiwa vitendo hivyo vya kikatili na msanii huyo. Na wasichana hao wa kwanza alikuwa anaitwa Jocelyn Savage na wa pili alifahamika kwa jina la Azri Clary, ambaye huyu kwa sasa tayari amekwisha kumgeuka msanii R. Kelly na anampinga pakubwa. Lakini sasa ukumbuke, siku kadhaa tu baada ya msanii R. Kelly kuanza kuitumikia miaka hiyo 30, Jocelyn Savage aliandika barua ya wazi kwenda kwa judge ambaye alimhukumu msanii R. Kelly na kusema kuwa msanii huyo hakuwahi kufanya vitendo vyovyote viovu kuhusiana na masuala ya kingono kwa kuwaforce ama kuwanyanyasa wanawake, na alikuwa ni mtu mpole mwenye upendo ambaye alikuwa akijali familia yake. Sio Jocelyn Savage mwenyewe, hata familia yake na wazazi wake pia waliungana na yeye na kuweza kuzua gumzo sana upande wa watu, ni kwa nini mrembo huyo ambaye ni mhanga pia wa msanii huyo yuko upande wake. Sasa taarifa mpya ambazo zimeripotiwa na TMZ ni kuwa Jocelyn Savage anakuja na kitabu chake kipya, na tayari kwenye kitabu hiki amethibitisha kuwa yeye ni mjamzito na huu ni ujauzito wa msanii R. Kelly, na kuwa msanii huyo licha kwamba yupo jela kwa sasa, lakini amefurahia baada ya kupata taarifa kuwa mpenzi wake ni mjamzito. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea kumhusisha msanii R. Kelly pamoja na Jocelyn Savage, mpenzi na pia mhanga wa msanii huyo ambaye yupo upande wake, na ajiweko wazi kitabu hicho kitatoka lini na kuingia sokoni.
Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Kipindi ambacho msanii R. Kelly anahukumiwa miaka 30 kutokana na makosa yake ya kuwanyanyasa kingono na pia kuingilia kwa nguvu wanawake pamoja na watoto, ni watu wawili tu ambao walikuwa ni wahanga. Nazungumzia upande wa dada ambao waliamua kukaa upande wa R. Kelly licha kuwa